Karibisha, badilisha au badilisha, round off. Round off. Badilisha namba nzima. Nikiongea kuhusu namba nzima namaanisha kwa Kiingereza ni whole number. Namba nzima. Hapa tuko na ni 5231. Hapa tumeambiwa tubadilishe, tukaribishe kwa makumi, mamia, mamia pia, maelfu, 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 maelfu ni mara nne, maelfu, maelfu kumi. Kwa hivyo hii ni nambari. Ndio nambari tunashughulika nayo. Hapa makumi ni gani? Ni hii. Mamia ni hii. Mamia hii. Maelfu hii hapa. Maelfu, maelfu, maelfu ni hii hapa. Sasa tumeambiwa tukaribishe kwa makumi. Tunaangalia hii nambari imefikia 5. La, haijafikia 5. Hapana, haijafikia 5. Unaweza sema hapana au la, haijafikia 5. Kwa hivyo utaandika, utaipandisha juu, utaiteremsha. Hii nambari imefikia 5? Ndio, imefikia 5. Kwa hivyo utaipandisha juu iwe. Haya. Hii nambari imefikia 5? Hapana, la. Hii nambari imefikia 5? La, hapana, haijafikia 5. Hii imefikia 5? Hapana. Hii imefikia 5? Hapana. Hii imefikia 5? Hapana. Kama haijafikia 5 unateremsha. Hii imefikia 5? Ndio, imefikia 5. Unaifanyisha iwe. Haya, tuendelee. Kuna maelfu kumi, maelfu mia, maelfu mia, mamia, halafu maelfu. Haya, hapa tumeambiwa tushughulike na mamia. Kwa hivyo tutachora, tutapiga mstari maelfu kumi hapa, maelfu mia hii, maelfu mia hii, ngoja, ni maelfu mia ni gani? Ni hii. Maelfu mia ni hii. Mamia ni hii. Maelfu. Mamia ni gani? Hii. Kwa hivyo unashughulika na hii nambari. Hii nambari imefikia 5? Hapana, haijafikia 5. Kwa hivyo itakuwa maelfu kumi. Hii haijafikia 5. Nambari inayofuatilia haijafikia 5, na unafaa kuangalia kama imefikia 5 na imepita. Kama imefikia 5 ama imepita 5. Hii haijafikia.
Hii ni 100,000. Hii imefikia na ikapita. Itakuwa 600,000 au 600,000. Na hapa imefikia, hii nambari imefikia. Kwa hivyo itakuwa hii itafikia 100,000. Hii ni nambari moja. Hii imefikia. Imefikia ikapita, kwa hivyo itakuwa alafu itakuwa 700. Hapa hii imefika ikapita, itakuwa ni tunaambiwa bei ya gari. Bei ya gari ni shilingi. Karibisha kwa maelfu. Karibisha kwa maelfu. Utaandika laini kwa maelfu kwanza. Utapiga mstari kwa maelfu, alafu uandike nambari, uangalie nambari inayofuatilia. Inayofuatilia imefikia tano? La, haijafikia tano. Hapana, haijafikia tano. Kwa hivyo itakuwa ni unaweza sema kama shilingi. Au unaweza andika tu hivyo. Idadi ya watu kwa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Watu katika Afrika Mashariki na Kati ni. Kwani tunasoma sana kuhusu Afrika Mashariki na Kati? Ni kwa sababu hii ni kama eneo moja ambayo inahusiana sana. Afrika Mashariki na Kati kuna lugha moja, kuna Kiswahili, kuna lugha zingine nyingi, lakini sasa nitaongea kuhusu hii zaidi baadaye. Lakini sasa wacha tufanye hesabu. Idadi ya watu kwa miji za tumeambiwa karibisha hii kwa maelfu. Kwa maelfu. Maelfu ni utaandika basi nini? Hii nambari inayofuatilia ni moja. Haijafikia tano. Kwa hivyo utaandika alafu 0 0 0. Tunaambiwa kuna idadi ya watu Addis Ababa, Addis, Kigali, Kisumu. Hizi nambari unaweza anza kuuliza hizi nambari zimetoka wapi? Nilitumia wakati mwingi kuanza kuangalia nambari kadhaa kuhusu idadi ya watu kwa miji mingi sana. Tuseme Addis, hapa ni Addis. Nilikuwa nachukua nusu kipenyo ya kilomita 50, alafu naangalia. Nilitumia inaitwaje mtandao kuangalia ni idadi ya watu, kuna watu wangapi wanaishi katika hii eneo. Kama nusu kipenyo ni kilomita 50 na tumechora duara. Nikapata hii nambari, nikapata hii nambari hapa, nikapata hii nambari hapa. Ili watu wasiseme hapa na hapa hii mji iko na eneo la kilomita 600 na hii ingine iko na 2,000. Haziwezi kuwa sawa.
Kwa hivyo tutaichora hivi. Idadi ya watu Addis. Karibisha kwa, tumeambiwa karibisha kwa maelfu 10. Hii ndio nambari tunashughulika nayo. Haya, angalia nambari inayofuatilia. Kuna ile ambayo imefikia 5? Hakuna. Kwa hivyo itakuwa hii, hii. Alafu hapa. Alafu hapa. Na acha leseni imeisha hapa, asanteni.